Ilikuwa ni ngumu wazazi wangu kunielewa, lakini walipata kunielewa na nikasema, mzee, nipe baraka zako. Imekuwa ni changamoto kwa sababu kuna marafiki zangu wengi ambao wengi tumekuwa nao tukifanya nao vitu ambazo hazifai, wote walinitoka. Imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa sababu unapofanya transition ya religion, you also lose friends which are numbered, a huge number, kwa sababu wana believe ya kwamba kuna kitu labda umefanya ama umeingia kwa dini ambao ni kitu ambao haieleweki. Niliwacha wa endorsement walijitoa wote, tulijitoa, mimi nilijitoa kwa hizo endorsement, na nikasema wacha Allah atake control. Na nisikudanganyishe, niko sawa sana, niko sawa sana, alhamdulillah, niko sawa. Ni miezi 4 ndani ya dini, nafuatilia madrasa kidogo, kwa sababu saa zingine saa pia inakuwa ni mingi kwa sababu ya utafutaji ya hapa na pale, lakini pia nafuatilia kwenye online, na ndo maana nikapata mwito ya kuenda Maka. Maka naweza kusema ni kama ilikuwa ni mwito, kwa sababu rafiki yangu mmoja ambao alikuwa alinipigia simu nikiwa Tanzania, ni anaitwa Abdi something, akaniambia niko Maka na ningependa ukuje huku. Akanipigia video, mashallah, fresh mwanangu. Akaniambia siku moja utakuja huku. Nikamwambia sawa tu, mbona vitu za kawaida. And then akanipigia simu akaniambia tukutane tukunywe chai. So nakumbuka nilikuwa niko BBS Mall, nimeenda kutembelea rafiki yangu anaitwa Mukhtar. So akakuja tukakunywa chai pale, tukaongea, na tulikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Sultan. Miaka mingi hatujaonana naye, akanitafuta hiyo siku ndio ujue ni mwito tulikuwa tumeitwa. So pale tumeketi tunaongea, jamaa akaniambia, Kasipul, ningependa sana uende Maka. Yakub, ningependa sana uende Maka. Nikamwambia mbona fresh tu tutaenda Maka, na pia mimi yangu nataka kwenda Maka. Tukakula matunda pale nini, kupanda juu tukaenda kuswali pale kwenye ile mosque ya pale juu pale BBS. Tukaingia ndani tukapiga swala, kutoka hivi nje, kutoka tu hivi nje hivi hivi, nikakutana na mzee Abdiweli, piga swala pale. Vipi? Asalamu alaikum. Na mimi najua siku zote mzee Abdiweli ndo mzee ambao mimi nampenda sana. Yaani nilikaa chini nikamsoma sana, nikamwangalia huyu bilionea mkubwa anapiga, sisi tumeingia kwenye, tumepiga swala huko ndani ya masjid, yeye kwa sababu kumejaa anapiga kwenye tile. Mzee vipi bwana? Mtoke bwana wengi. Hey, tulia. Ame vipi bwana, humility ndo gani? We tajiri unapigaje hapa? Ako pale chini maji na mambo gani? So nikaanza kufuata Abdiweli. Namfuata. Humility, akikutana na mimi, nikaambia, mimi nataka kuwa sasa son wako. Hey, mimi naitwa Yakubu, sasa naitwa Yakub Maalim Weli. Akaniambia chukua jina, iko sawa. Sasa leo hii je, mimi ni kijana wa Abdiweli. Wewe kama ukijua mimi ni kijana wa Abdiweli, babangu bilionea she. Hii town tunatembea tukivimba, babangu. Mimi ndo kijana wa Abdiweli mkubwa, Yakub Maalim Weli. Sasa officially unaona hata weusi tuko same, nywele tu ndo mimi ni ngumu, mimi ndo jerere. So I saw my father, I consider him as a father because wakati niliingia dini alifurahia na akaniambia, mimi kama Maalim Weli, ukitaka chochote kuhusu madrasa nini, I'm offering you, I'll teach you because I'm happy you've joined Muslim. Na ukitaka pia mawaidha na vitu kama hizo, njoo kwangu. Na amekuwa msaada sana in terms of kunipa mawaidha wakati ninahisi vitu haziendi vizuri ama saa ingine roho inaenda chini, nasema hizi, ananiambia hapana, dini ni hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. So is a spiritual father, is my spiritual father. And ndo nikatoka nikamwambia mimi naenda Maka.
Akaniambia umeitwa? Nikaambia, akaniambia unajua Maka nikaambia mimi nimeitwa naenda Maka. Nitakushangaza, process ya Maka ilichukua 3 days visa kutoka. Na tukajipata airport. Sultani alikuwa amenisindikiza, maskini wa Mungu, akapata kwenda Maka pia yeye. Nikamwambia kwa sababu mimi sijaenda Maka, wewe kuwa mtu wangu sasa wa mkono, tuende nawe Maka. Tukaingia Maka kwa sababu kuna vitu shehe kweli sijui. So tukaingia, tukaambiwa sasa tunabadilisha ile nguo, tukabadilisha, tukafika pale, tukaingia hotelini, tukaenda kwa kufanya umra yetu, which was very successful. Na nakumbuka tulizunguka sana na tulipiga dua sana sana, tulikuwa tunaswali sana, tunaswali sana na tunaombea mandugu zetu kwa imani, pamoja na watu ambao tumetembea nao kwa safari ya imani ambao ni marafiki zangu, mzee Abdiweli, tuliombea watu ambao ni wengi, Mama Samia Suluhu kwa sababu ni mama yetu kipenzi cha East Africa. Tuliombea watu wengi sana, tuliombea dua sana. Now kwa sababu tulikuwa tunafanya swala mara 5 kwa siku, hakuna shughuli nyingine ambayo tunafanya. Tuko karibu na ile masjid inaitwa Masjid Haram, Masjid Haram, na hoteli yetu ilikuwa pale karibu tu, ambapo it's a walking distance. So nashukuru sana ndugu yangu Sultan kwa sababu ni ndugu yangu kwa imani. Aliniambia this opportunity watu kama mamilioni wametamani hawajapata. Mwenyezi Mungu ametuita, tumefika. Hakuna cha kufanya ila tu kufanya ibada. Lakini nilipokuwa pale nikamwambia mimi am an influencer, na siku moja Mwenyezi Mungu ataniuliza nikifika ya kwamba through your influencing, being an influencer, ulinifanyia nini? Nikasema lazima nikiwa hapa nikifanya ibada, lazima dunia ijue nafanya ibada, na kupitia hapo kuna watu ambao wataingia dini ya Kiislamu, na hiyo itakuwa ni mimi ndio napata nini? Unapata point? So nikasema I will do it and I will make the world know that dini ya Kiislamu ni ya haki na ukweli. So tulikuwa tunafanya ibada, after nini tuko msikitini tunarudi. Tulikuwa pale for 7 days. Na ndugu yangu siku moja saa 9 tulienda saa 8 kwa sababu tulikaa tulisema tu hapana, ile swala ya alfajiri tupate huko. So tulitoka kwa hoteli, nakumbuka tulitoka saa 8:30. Tukaingia pale tukafanya ibada, tukakaa tu, tukaswali, tukaswali, usingizi kanichukua. So Sultani alikuwa ameketi the other side, kwa vile tulisema tutaki kuongea, tujaenda kuongea, kila mtu achukue kona yake akae afanye meditation na aongee na Mwenyezi Mungu kivyake. So Sultani amekaa upande ile nyingine na mimi nimekaa upande nyingine. So Sultani at some point usingizi ilinibeba, nikalala. Kulala, Sultani akapenduka hivi akaniangalia, hakuniona. Da, kauza jamaa ameenda wapi? Na naweza kuambia shehe, ukweli wa mambo, sikusimama penye nilikaa kuanzia saa niliingia na saa nilitoka, tukimaliza ibada, tukifanya swala ya alfajiri. Kuniangalia kuniona. Sultani akashangaa, jamaa kaenda wapi? So Sultani kupiga macho mara ya pili akaniona niko. So Sultani akachukua picha, yani kuconfirm, wacha nipige ndio tena nikiangalia tena kama jamaa yuko. Akaipiga bro. This is reality. This is ni ukweli. Hii hatuchezi na dini bro. So akanipiga picha. Kunipiga picha ndo hakikisha kwamba jamaa yuko. So kunipiga picha akakaa tena akaniangalia, akaniona niko, akaniangalia akaona. Lakini kuna muda ambapo mimi nilijihisi siko hapo tena, na nikahisi niko kwa ndoto naota ya kwamba uamuzi ambao umefanya ni uamuzi ambao ni sawa na ni kwa laini imenyooka. Nifuate mimi na zile zote za dunia zitakufuata. Niamini mimi na wale ambao umekuwa ukiwatafuta watakufuata. Nilipomaliza pale tukapiga swala ya alfajiri, tukatoka tukitembea na Sultani akaniuliza, Kuna wakati uliamka ukatoka? Nikamwambia da, mimi nimekaa hapo sijaamka, mimi nime. Akaniambia shehe, kuna vile sikukuona tena. Sikukuona, kuna wakati sikukuona. Na nikamwambia kuna wakati mimi nililala nikahisi ABCD. Sultani akaniambia twende kwa room tulale. Na nikahisi mwepesi. Na roho ya kukua sasa Muislamu sasa ikaniingia. Hiyo picha Sultani alifanya kutumia rafiki yake. Kumbe rafiki yake ni rafiki ya Eric Omondi. Akampa Eric Omondi picha. Jamaa wako unaona ndio yeye anafanya iba. Eric Omondi akaipandisha kwa social media. Na nashukuru mandugu zangu Waislamu walimwambia, waliona kwa tofauti. Baada ya hiyo tulikaa tukaweka tukaend back kwa jana ya Madina. Baada tumemaliza shughuli zote, tunazunguka, tunaona vile hiyo mji ya Mecca, mabillionaires, tuko na Waziri Balala pale, rais ule mwenye alikuwa Sinagoli tulikuwa naye pale. Tunaona watu wenye ni mabilionea wako kama kawaida. Ilinifundisha vitu mingi sana. Na ikanifundisha hii jina ambayo tunapigania. Tunataka tuitwe waheshimiwa, wabunge, magavana, majina kubwa, superstar, influencer number 1, bosi, master. Unapokufa inarudishwa kwa kitu inaitwa marehemu, mwenda zake. Ama ukibahatika shehe, unaitwa hayati kwa sababu wewe ni rais wa nchi. Lakini hiyo haikuzuii kufa. Haikuzuii kufanya nini? Kukufa. Basi baada hiyo nilijifunza vitu mingi, naona Waarabu wa hela mingi wamenyenyekea. Nikaanza kuona humility. Nikaanza kuona vile watu wanatafuta Mungu. Ndugu yangu, unaingia mosque unapata watu usiku wanalia, wako pale tu wametulia. Na si hata wana nini. Tukakutana na Mnigeria mmoja, tukamsimamisha, tukamuuliza, how are you sir? Where are you from? Akasema from Nigeria. Tukamuuliza nini nimekuleta hapa? Akasema natafuta mwisho mwema. Tukaambia, what do you mean by mwisho mwema? Akatuambia, you know, me I just have, I'm just praying so that I can have a happy ending. Akaniambia, my brother, I have everything. I have money. I have everything. I have companies. I'm a director of so many group of companies. Sasa yeye hajakuja kutafuta fulus. Hajakuja kutafuta fame. Amekuja kusema wakati Mwenyezi Mungu anamuita kuwe na mwisho nini? Mwisho mwema. Ikanifungua tena kichwa, nikasema safari bado. Bado mimi mchanga nanyonya maziwa. Sijakula mafupa. So tukatoka tukaenda Madina, tukakaribishwa Madina freshi, tukaingia tena pale kwenda kuswali. Na vitu ambazo nilijifunza sana, niliona nchi ambayo ina hofu ya Mwenyezi Mungu ni nchi ambayo Mungu anaibariki. Haya, nikasema jamaa akatuambia hizi nguo ambazo tunapigania sana, tunataka tuvae Gucci, masaa za dhahabu, tunataka tufurahishe watu na madesigner, ukifa zinakuwa sanda. Hizi majengo ambazo tunapigana sana, tunanyanyasa mayatima, tunanyanyasa watu kama sisi ni wanasiasa, ndio tupate hela kusimamisha majengo. Ukifa bro, unarudishwa kwa kitu inaitwa kaburi. Na mchanga saa zingine inakukataa na saa zingine inakupenda. Wakati nakufinya, so wakati umelalishwa pale ndani unasikia miguu za watoto wako zinafanya tap tap tap, wameenda shughuli zao. Hata hautaenda na watoto wako, hautaenda na nyumba ambazo umekuwa ukipigana na kunyanyasa watu. Nao ikanionyesha ya kwamba, alafu wakati nilikuwa nimevaa zile nguo za kuzunguka za umra, nikakumbuka, nikajiangalia, nikajiangalia, hivi ndo nikiwa maiti nitaenda bila chochote. So what is the need of having everything na ukose Mungu? Yote ni vanity. Tukaingia Madina, tukaanza kuswali. Namalizia siku ya mwisho tulibook kwenda kuingia sasa kwa Kwenda kuona. Tukiwa kwanza Maka, tulizunguka kwa makaburi ya maswaiba wa Mtume ambao walipigania dini ya Kiislamu, tukawapa salamu. Tukaenda kwa kaburi ya mke wa Mtume ambao zilikuwa mbili. Tukaenda kwa Masjid Jin ambapo Mtume alipata majini wako pale, akawaingisha kwa mpaka wakajenga masjid. So tulikuwa tunasoma vitu sana. I was doing research. Sasa tukitoka tukaingia pale panaitwa Madina. Madina tumebook kwa sababu lazima ubook asubuhi. Ubook wakwambia time ya kukuja ni 4. Sikujua ni wakati ambapo ilikuwa ni wakati ambapo Mwenyezi Mungu alikuwa ametupangia twende pale. So tukaenda tukaoneshana SMS nini, wakascan, tukaingia, kaeni hapo chini kidogo mtapenya wengi. Nilibahatika kuwa the first lot ya kuingia kwa kuona kaburi ya Mtume Muhammad na kwa kuenda pale ambapo alikuwa anatoa hotuba yake, ambao pole kwa sikujua inaitwa Rodha ama ina jina yake. Sasa tukiwa pale tumeona wale walinzi walianza kutoa watu kwamba out out, yani time imefika, time imefika kwa sasa. Kidogo jamaa ule mwingine mlinzi akamwambia, ni alfajiri, tuswali ndo hao watu waende. So mimi nilikuwa nimekaa nyuma pale, naona ni Rodha, mimi nimesimama hapa. Sasa kidogo tunangojea shehe akuje kuswalisha. Shehe kukuja, akakuja na wale top rank security, wale wa red beret wakali. Ndugu yangu kijana anazungusha macho kama 360, anaangalia hii. Nikasema ndugu, niko nchi ugenini, sitaki maneno. Alafu isitoshe pia sana sijasoma madarasa kutosha, naweza kanyaga pale niwekwe ndani, wacha nikae nyuma ninyenyekee. Yule shehe ndugu yangu alikuja akanichukua, alikuja na security akanipoint direct, akaniambia come. Nikasema nimekosea nini shehe? Sasa Saudi nabaki jela nini? Nimekosea nini? Nimeongea nini hapo nje watu wakasikia? Mambo gani sijajua kabisa madarasa nimekuja kuja. Mpaka nikauliza this one, akaambia you. Nikachoka karibu nikae chini. Haja, ni karibu niseme kwa kijelo joturu anaonge wajmia ya, ni karibu nilie shehe. Akaambia come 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 come. Where you from? Akaambia Kenya, Kenya, Kenya. Akaambia kwanza salamu alaikum. Akasema oh, alaikum salam. Yaani sasa nimekosea niwekwe pingu ama nini? Akaniambia umeconvert? Nikamwambia yes. How many years? Nikamwambia 4 months. Akasema mashallah. Akafurahia. Masecurity wakarudi nyuma. Akanishika mkono. Akaniambia come pray behind me. Akanisimamisha bwana pale kwa rodha pale. Tukafanya ibada pale nyuma. Ndugu yangu video niko nayo, nilituma video, yani jamaa wangu alipiga video immediately. Tukaswali pale, tukafanya ibada. Na nilipofanya dua yangu nilisema hivi: Mwenyezi Mungu, kama vile ulimpa Mtume Muhammad kibali akakubalika Madina, akakaribishwa, naomba hiyo kibali na neema machoni mwa binadamu mkubwa na mdogo, popote nitaenda nikaribishwe vile Mtume alikaribishwa. Na shehe nikamaliza hivyo. Wapatia point. Shehe, mimi nilikuwa nasifia sana waheshimiwa, nilikuwa nasifia sana maviongozi wa nchi. Niliporudi nilisema hutanipata nasifia mtu ila Allah. Huyo ndo mtu ambaye hahitaji appointment. Naenda direct, sihitaji kufurahisha watu ambao wanamzunguka. Sihitaji kumsifia mara 100 ndo anione. Binadamu anaweza kuwa na nia ya kusaidia lakini ana uwezo, na anaweza kuwa na uwezo na hana nia. Nikasema mbona nimsujudie binadamu, sinisujudie Mwenyezi Mungu Subhana. Wapatie point. Hapo ndo kulikuwa na kitu inaitwa transition in my life. The transition ya kukua sasa ndani ya dini, kushika dini, kukaa ndani ya dini na kuomba na kupiga dua sana. Na shehe nilisema sitamsujudia mtu yeyote. Hata zile press, we mheshimiwa, si unipati shehe. Kwanza niliambia juzi nikiingia Serena, nilipita mheshimiwa mmoja senator. Sikumsalimia, nikaenda shughuli yangu. Akaniambia vipi, mbona kiburi imekuingia? Umeniona mimi sijakuona, kwanza nisalimie au Heshima kwako mheshimiwa, lakini ile kusujudu na kusifia iishe siku na abudu mtu, na abudu Allah peke yake. Unapata point? Na shehe, naweza kurudia kwa kuambia kitu moja. Nimejifunza mingi sana kwa dini ya Kiislamu na I'm yet to learn more. Naomba tu ndugu zangu kwa imani, ni miezi 4 tu ndani ya dini. Naweza kosea pale popote, labda saa zingine kwa kutembea, kwa kuongea, kuna mambo ambazo saa zingine sizijui kwa kuzitamka, kwa sababu tayari mimi mtu mzima na vitu ambazo ziko mingi zinaendana na Kiarabu na labda ulimi yangu ni mzito, mnisamehe, lakini mnifunze ndio nipate kujua, kwa sababu nina nia tayari na nia iko kubwa sana. Na mimi nina imani ya kwamba, na niliambia mtu juzi ya kwamba coming 2027 kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ninaenda kukuwa governor Nairobi. I am the first Muslim governor ambao nitakula kiapo na Quran. Miaka 5 kazi ambayo nitafanyia watu wa Nairobi, nikimaliza naenda Madina kusomea dini, nitaretire kama shehe. Sasa sio shehe wa street, shehe wa ukweli, shehe ambao amejifunza dini, shehe ambao hiyo tu nitumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia influence ambayo niko nayo. Content ambazo ninazipiga ni content ambazo siku zote zinahusiana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kuna kazi ambazo nimewacha kwa sababu nataka kumtumikia Mwenyezi Mungu. So that is my journey in Muslim, and I'm a proud Muslim, na sitachoka kuwa Muslim.